Lakini ukweli ni kwamba asilimia zaidi ya 90 ya watu wanateseka kwa mambo ya kwao wenyewe.
Eh. Ndio.
Nukta. Yaani yanaanzia ndani ya familia au ukoo au kabila mkato, yaani damu za damu zao, yaani ndani za damu zao nukta.
Eh.
Asilimia ndogo sana wachawi wanaingia kuharibu mkato, wanapitia katika mambo ya kwenu nukta.
Ndio. Eh.
Kitabu cha Luka 23 27 hadi 29. Roho Mtakatifu atufungulie maandiko.
Amen.
Alama za fungua semi.
Eh.
Mkutano mkubwa wa watu wakamfuata mkato, na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumwombolezea nukta.
Eh. Ndio.
Yesu akawageukia mkato, akasema mkato, enyi binti za Yerusalemu mkato, msinililie mimi mkato, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu nukta.
Eh. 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 Eh.
Kwa maana tazama mkato, siku zitakuja watakaposema mkato, heri waliotasa mkato, na matumbo yasiyozaa mkato, na maziwa yasiyonyonyesha nukta.
Ndio. Eh. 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 Eh.
Funga semi.
Tuendelee.
Damu ikichafuka, ni heri kulilia utakaswe kabla hujazaa watoto mkato.
Eh. Eh.
Maana damu ikichafuliwa, vinavyozaliwa navyo ni vichafu nukta.
Eh. Eh.
Kitabu cha Ufunuo 6:10. Roho Mtakatifu atufungulie maandiko.
Amen.
Alama za fungua semi.
Eh.
Wakalia kwa sauti kuu mkato, wakisema mkato, E Mola mkato, mtakatifu mkato, mwenye kweli mkato, hata lini kutohukumu mkato, wala kuipata haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi?
Eh. Ndio. Eh. Ndio. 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 Ehe.
Kiulizo.
Ehe.
Funga semi.
Ndio.
Kila damu inayo haki yake hapa duniani, jinsi Yesu alivyoibarikia mkato.
Eh. Sawa kabisa.
Lakini shetani ni mjanja kwa kuja kuvuruga damu za watu mkato, kuchafua baraka zao nukta.
Ehe. Ehe. Eh.
Angalia jinsi Yakobo alivyoanza kuwatamkia watoto wake juu ya maisha yao nukta.
Hapo sasa.